Mashindano haya yanaitwa Samia Ilala Super Cup 2025. Mashindano haya yalianza au yapo katika awamu mbili. Awamu ya kwanza yalianza kwenye kata mbalimbali za ndani ya Ilala. Jumla kata 13 zilifanya mashindano haya. Kwa maana kata za Ilala, Bonyokwa, Segerea, Kiwalani, Chanika, Zingiziwa na kadhalika. Malengo ya mashindano haya kubwa ni kuhakikisha mpira wetu unachezwa katika mitaa ya Ilala. Kwa hiyo kwa kutimiza lengo hilo ndio maana tukaamua tuanze katika awamu ya kwanza ambayo ilianza mwezi wa 11 hadi mwezi huu wa pili ndio yameisha kwenye kata, ambapo kila kata ilitoa timu mbili ambazo hizo timu zinawakilisha kwenye hizi finali za Samia Ilala Super Cup. Na yale mashindano ya kwenye kata yalipewa majina ya wadhamini au wadau wa mpira mbalimbali wa miguu. Kwa mfano, kata Ilala yaliitwa Kimji IDFA Super Cup. Kata ya Manyigu yaliitwa Maembe IDFA Super Cup, Vingunguti Kumbi la Moto IDFA Super Cup, Tototundu kwa maana Segerea Tototundu IDFA Super Cup. Kwa hiyo kila eneo ambalo lilichezwa mashindano haya kulikuwa na wadau mbalimbali ambao majina yao yalitumika ili kusapoti. Baada ya hatua hiyo ya mwanzo tukapata timu 32 sasa ambao zinakwenda kushiriki mashindano ya Samia Ilala Super Cup 2025. Kwa nini tumeamua kufanya mashindano haya sasa kwa ujumla? Kwa Ilala tumeshafanya mambo mengi yanayohusiana na football katika kukuza mpira wa miguu. Kwa maana tumeshafanya kozi nyingi sana za makocha. Kwa mwaka 23 24 wahitimu ambao wamehitimu Ilala kwenye makozi za awali na kozi ya CAF Diploma D ni zaidi ya 350 kwa miaka miwili tu. Sasa ukiangalia ni namba kubwa sana. Sasa kama chama cha mpira Ilala tukasema lazima tutafute muendelezo wa makocha, wanaenda wapi? Ukiangalia timu ambazo tunazo rasmi kwenye ligi zetu daraja la 4 na daraja la 3 ni timu hazifiki 35. Sasa angalia uwiano wa makocha ambao tumewazalisha. Kwa hiyo tukasema lazima tutengeneze mipango ambayo itafanya makocha wengi watumike. Kwa hiyo tukaamua tuupeleke mpira mtaani, kwenye mitaa. Kwa hiyo huko kwenye mashindano haya lengo kuwapa nafasi kwanza makocha wetu tuliowazalisha wapate kucheza. Sasa ukiangalia katika mashindano haya ya Samia Ilala Super Cup hatua ya mwanzo zaidi ya timu 90 zilishiriki katika mchujo mpaka kufikia ile hatua ambayo zinacheza. Kwa hiyo ukiangalia mashindano maana yake yakatoa timu nyingi ambazo zimeshiriki, na katika timu hizo kuna timu rasmi ambazo zipo kwenye mfumo na kuna timu za mitaani. Lakini lengo tulikuwa tuwashawishi zile timu za mitaani sasa ziweze kuingia katika mfumo rasmi, kwa sababu kumshawishi mtu ni vizuri aone unachokifanya, ukaona faida yake. Kwa hiyo tukaweza kufanya mashindano ya hatua ya mwanzo ya kata yawe na mvuto, na ukiangalia timu zilizoshiriki kwa sababu nyingi ni za maeneo husika, kwa sababu mashindano tuliweka katika lengo ya kata, level ya kata, kwa maana kata wanaocheza ni watu wa eneo lile lile. Kwa hiyo ushabiki, upenzi ulikuwa hamasa za juu sana, ikasababisha kuonyesha mvuto au kuonyesha thamani ya mashindano haya katika maeneo yale, na tumeacha athari katika maeneo yale kwa sababu watu ambao walikuwa wadau ambao walikuwa mbali na mpira walisogea karibu ya mpira, timu mpya zilianzishwa. Kwa hiyo ukiangalia faida kubwa ambayo imepatikana kwenye stage ya kwanza imeakisi malengo yetu ya kupeleka mpira mtaani, lakini pia kuwapa nafasi makocha ambao wamesoma Ilala waweze kupractice yale ambao wamejifunza. Kwa hiyo hiyo miongoni mwa madhumuni ya hatua ya mwanzo. Sasa imeleta kwenye hatua ya pili ambayo tumeipa jina la Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu gani? Kutambua mchango wake ambao anautoa kwenye soka la Tanzania. Wote ni mashahidi, mama amekuwa support kubwa kwenye timu za Kubwa hizi ambazo zinafanya mashindano kwenye mashindano ya kimataifa, ametoa kuna goli la mama, ili ni support. Lakini kwenye timu za taifa ushawishi wake hadi Tanzania kupata mashindano makubwa ya CHAN, AFCON, yani yote ni ushawishi pia wa serikali yake ya Mama Samia. Kwa hiyo sisi kama Ilala tumeamua tumuunge mkono kwa kuhakikisha mpira unachezwa chini zaidi ili kukuza vipaji, lakini pia kuwapa fursa wataalamu eneo la makocha, lakini pia marefali ambao wamepitia kwenye kozi mbalimbali za Ilala. Lakini ukiangalia pamoja tumefanya coaching courses nini, tumewezesha makocha pia, sio lazima sio wa Ilala peke yake, wengine kutoka mikoani. Kwa hiyo pia hii kampeni inasaidia kuhamasisha vyama vingine vya mpira wa miguu wilaya zingine, mikoa mingine waweze kufanya mashindano mengi ili wale makocha ambao wanazalishwa wapate sehemu ya kupractice. Sasa kwenye mashindano haya ya Samia Ilala Super Cup, jumla timu 32 zinashiriki na hizi timu tumegawa katika makundi 8. Kila kundi linakuwa na timu 4. Watacheza katika hatua ya kwanza ya makundi, watatoa timu mbili mbili kwa kila kundi. Kwa hiyo zitapatikana timu 16. 16 zitaingia katika hatua ya 16 bora ambao watacheza hatua ya mtoano. Itapatikana timu 8, 8, 4, 4, 2 mpaka fainali. Katika Samia Ilala Super Cup, washindi au zawadi kwa mabingwa watapata milioni 3. Mshindi wa kwanza anapata kombe na pamoja na medali, lakini mshindi wa pili atapata milioni 2, atapata medali. Lakini pia kutakuwa na washindi mbalimbali, wachezaji bora, kipa bora, makocha bora, washabiki bora. Kwa zawadi zitakuwa za kutosha. Kwa hiyo yote hii tumefanya kwa sababu ya kuonyesha kuwathamini vijana wetu wanaocheza, pambanaji wetu, kuonyesha kwamba sisi kama chama cha mpira tunataka tukawasupport ili kutimiza ndoto zao.